Naweza sema ni wajinga. Juu everything good comes at a cost. Hakuna kitu itakam cheap. Na the more cheaper the thing is, the more expensive itakuwa. So ukitaka kitu yako, ukitaka kuona mama, lazima umprovide chenye chote anataka. Juu pia wewe unataka akupatie chenye chote unataka. So yeye provision, money, sahi pesa ndo kila kitu. So wewe ndo source of income kwa dem.
All right. So we have some reindeers who their right is still on. Sasa ngoja niseme. Si ngoja niseme. Mwezi fanya hivi boy mwenzetu. Okay, fine. The lights have been switched off already. All right, lights back on.
Hata Gladys.
Hata Dedasha.
Hata Gladys ambaye amejitoa hapa hivi.
After kuimbiwa.
Kama Wambo hajaona the inner you.
Juu niko na nguo hawezi ona, so unaona hakuna haja.
You know, Njoro, ni Njoroge ya?
Njoroge ama Jogona, ene.
Njogona, Njogona.
Yes.
Unasema the Njuguna on the profile and the Njuguna here are totally different. Wa profile yuko more mature. Wa hapa mimi nafikiri kama yuko a bit nervous. Njuguna uko very nervous. Wasera amekufanyisha kwa nervous.
Ai, si sana lakini kidogo tu, lakini si sana.
Si sana.
Si sana.
Okay, manake naona yuko all over the place na kwa profile ulikuwa deep.
Njuguna.
Ndio mimi.
Ni nini? Usanii hata How do you just talk like that?
Like, you
Like unajibisha paka unajibizana na wanawake.
You receive what you give.
Alafu unatafuta, nisikize. Unajibizana na wanawake na unawatafuta. She was turned off. I was turned off.
No worries.
So unaona? No, unamsikia? Unamsikia? I will leave it to the rest.
Okay, let me ask. My brother.
I think you should just go back.
Yeah, go with your guitar.
Yeah, at least.
Bye, guitar.
Bye-bye.
Go, bye.
All right, brother. Hao watu wote watakumaliza. Mimi, I will just tell you something.
Yeah, go on.
You can state your point without sounding like you're looking for a fight. Right?
Yeah.
It doesn't matter. Leave the rudeness to the person who initiated it. All right?
Sadiq, unamwonaje?
Mimi naweza sema tu, especially wakati una deal na the ladies, sikiza more than unaongea. Kwa sababu most of the time unaweza kuta maybe your girl is trying to put a point across, but wewe unaongea tu, unaongea tu. Ile point ulikuwa unafaa kuget unaimiss.
At least nimelearn kitu from kwako, man.
So
Thank you, my G.
Because Wewe unasikiza ku come back.
sikiza zaidi.
Yeah. He's listening.
Come back, eh?
Wewe unasikiza ku diss back.
Oh, mimi ni Arsenal, so come back always.
Toka.
Ah, we toka hapa. Sasa cheka, hebu enda home.
Okay, nice to have you guys.
It doesn't matter.
Oh my goodness, so this is the very first time Mr. Right amekuja akachagua, hata hatukuambiwa ni nani alikuwa amemchagua.
Hata hatutaki, msichana wetu asiende pahali. Acha. He doesn't deserve anyone, mama. Acha aende.
Guitar yake.
Ladies and gentlemen, we will see you after the show break.
Hatutaki.
Guitar.
Welcome back, ladies and gentlemen. Welcome back. Woo! Hey, lakini wanaume si uchochana vibaya. Please, mwanaume mwenzetu akichoma amechoma.
Amechoma wewe.
You don't. I mean, I know there is
Akona kiburi ingine ya kishamba.
Ah, come on. Na kwanza amecheza ngoma zote tuneless. All right. Let's hope that the second Mr. Right will actually behave himself. Ladies and gentlemen, respect to get away.
Ladies and gentlemen, let's wake up the second suspect of the day. Woo!
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the
Na ako na mkono soft.
Karibu sana.
So may feel.
Tumenotice.
Na nywele imefanya nini?
Huh?
What's wrong with his hair?
Na si mkuwe wapole nyinyi pia.
Ni mbana nywele.
Hapana, ngojeni aongee.
Ngojeni hata
Just wait for him to talk.
Mtaingia na pressure.
Acha no, wacha aongee kwanza.
That's a trap. Don't respond.
Acha na nywele.
Chana yangu.
Nywele anaweza nyoa.
Labda ako na roho poa.
Nywele anaweza nyoa ama achane ama ashike lines.
Guys, Guys, anaweza kuwa kuna hiyo nywele lakini ako na do.
Give him a chance.
Ama
Haya, karibu karibia hapa ndugu.
Na ni mrefu.
What's your name?
Naitwa Fredrick Munene. Mi ni freelancer. Nafanya basically kuna kanga sana kwa nyumba.
Eh?
Okay, naitwa Fredrick Munene na mi ni freelancer.
Hapa chini.
Basically, so most of the time ninakanga tu kwa nyumba nikido my things, unaona. Pale hivi data analyst, yani basically vitu za online nakwanga fiti sana, unaona. So if you're a person
Nini? Frederick?
Wow.
Data.
Wow.
Kwa nyumba, anakaanga tu kwa nyumba toki.
So
You freelance too, you know.
As like
Kazi yake yote mali ya nyumba.
All right, so my brother, karibu sana on the show. So without wasting time, my brother, check all these beautiful women that are here. All right? Some of them are actually salonists. So,
Kai, Ofu, kwani unachukia saluni? Ama ni aje?
Lazima ungetaja hiyo.
I know, right?
Kwani unachukia saluni, Ofu?
Nani anaongea?
Ofu kwa mpoa.
Ni mimi.
See you get joke. Una joke hapo ndani.
Ofu, na mademu wako na trauma.
Achana na mtu wa makeup.
Una joke iko hapo ndani. Wewe hujaget hiyo joke. Wewe hujaget joke. Ah, ni unakuwa emotional. So my G, angalia round eh.
Asante,
Angalia kwa madem nani ndio dream girl wako sasa.
Okay.
Alafu usimuoneshe na uso na usimpatie signal yote. Unajiweke kama siri, unakuja una whisper kwa masikio ya Rispa. Join it. 30 seconds.
Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right?
Chana isonge kabla unichague.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one.
Haya.
Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on.
Ah, baba baba. Ah, hizo ni baba, hizo ni baba. Oi, donjo maber, donjo maber. Aya, profile nimeho.
Mi naitwa Fred Munene na turn 23 this year ya nakaa hapa Pangani. Occupation yangu mimi hufanya data analyst kwa company ya international company. As a data analyst mimi huangalia mademu hivi. Kwanza physical appearance ndio kwanza inanivutia kwa msupa. Cause hiyo lazima ujue msupa ni aina gani, unaona? Nikishamjua hivi, vitu zingine ni like character yake sasa. Mi sana sana I like her older than me, unaona? So maybe from 25 to 30, that's my type, unaona? My love language is physical touch na maybe quality time. Ex wangu huwa na describe kama character ya ulevi. Mi watu wenye huniona like ya ulevi na mtu kama pedi hivi. Lakini mimi character yangu ni different. Mi hupenda God, kijana wa church, na sipendangi mambo mingi mingi. Hii ingine ni kwa tu character ya kuhasa tu mtaa.
All right, all right. So ladies, you know that bro, simama tu hapo, simama tu hapo. That's why your life is being decided. All right, lights on, lights on, ladies. Come on, lights on. If you like this guy,
Leave your lights on. If you don't like him, turn it off.
Okay, lights back on.
Jamila amependa nywele.
Aya. Glantis. Eh? Mwaitu? Eh? Huh? At this point, Chidera doesn't care as long as he's a Kenyan man.
Yeah, I mean, he rejected me.
Everybody's your type. Rejection is real. In Kenya, it happens. We even rejected. Anyway,
But you see, everyone was complaining about your look. I know with a good woman, that can change.
Okay.
Because I love fashion. I can change you up. You know, you're good. I have nothing against your look.
Wow.
And you see, I didn't spend 1,050K to buy flight tickets to look for a man that could cook for me rice and beef. What else can you cook? I eat a lot of things. I don't just want something so typical, rice and beef. It sounds so plain.
I can cook so many different foods. You see?
Like?
And hey, Like different, unaona?
Like, please don't tell me you cook noodles, oh, because
Mwambie utajifunza.
Nitajifunza plus.
me, I know they chop noodles.
Sorry?
Remove noodles. I know they chop noodles.
They don't do no do no do.
Chop, chop ni kukula.
Bro, hapa wacha kama hujui chop, hapa uta struggle. All right, second profile, second profile, second profile.
I swallow.
Love is a connection between two people. So love tu tuna create love. Because love huwezi pata tu hivyo. Tunakupata, tuna create love. Ex wangu nimemfananisha na food kama rice tu, rice beef. Cause alikuwa mrahisi sana. Chenye film mademu amenormalize ni hii wanaume kugroom kila siku. And like sasa like kama nywele yangu like unaosha kila siku, unaoga mwili kila siku, unaona? Kila siku kitoka kitoka, hiyo naona ilikuwa ngumu sana kwa mwanaume. Kenye nishaifanyia dem sana romantic ni kumpeleka date. Ilikuwa dinner date. Ni tulienda tukaspend around 5000, ilikuwa Glee Hotel. Gift msupa ashainibaia sana, maybe kiatu. Ilikuwa 3500.
Ladies, this is what we're going to be working with. So please, if you're still interested in the guy, maintain your lights on. If you're not, switch off your lights. Yeah. Okay. Lights back on. Yeah.
Wambodi alikuwa kwanza kuzima.
Ashani piece off.
Amedu.
Wambo.
Yes.
You can use that language.
Hata mimi ndo nashtuka.
No, but she's human.
Well, okay. I need what pissed you off?
Okay, the first time venye aliingia nilipendezwa, hata mkimdis juu ya nywele nilisema hiyo kichwa tutaifunga kiremba.
I told you.
So my first impression ilinibamba, lakini kwa profile that's a no, because amesema ati the biggest thing ashaifanyia dem ni kumpeleka date na alispend 3500.
3500 kwa viatu. Alibaiwa na demu wake.
Ilikuwa 5000 Wambo, si 3500.
Alispend 5K.
Haya. Nani alispend dem ama Chali?
Chali alispend 5K.
Chali alispend 5K, dem akaspend 35.
So kuna balance.
Oh, mtu anaweza washa tena.
Kuna 25 hapo, kuna 1500.
15.
Jamila bado anamtaka tu.
Jamila, kipi kilichokupendeza?
What is it about this guy that you like?
Hi.
Hello.
Mambo.
Poa sana.
You said you are Munene.
Yeah.
Sorry if I'll mispronounce your name, yeah?
Okay.
You are cute. You look cute.
Thank you.
I mean, and you seem to be.
You look cute too.
Venye wame complain kuhusu nywele nini nini, I have no problem with it because I'm a Muslim and as a Muslim, men wanaruhusiwa kufuga nywele as long as they'll not plait it.
Okay.
I hope you don't do that.
I don't do that.
Ama una plans za kuweka rasta?
Hapana. Nitaenda venye unataka.
How sure are you you are my type?
Jamila, we know he's your type. Ni mrefu, si ulisema unataka mrefu.
No. No, ma'am. Me complimenting him doesn't mean he's my type.
Oh, really?
Yeah.
So why is your light still on?
I just want to appreciate him.
That was it.
Because He looks cute. He's humble.
Hamtaki?
Simtaki. I just wanted to compliment him.
Oh. Lulu pia usimfanye hivyo. Huh? Usimfanye hivyo. Don't break his heart. Huh?
Lulu, come.
Lulu. Utawezana huku. Lakini manywele karibu zinafanana. So
Lulu ni
afadhali ya Lulu imetengezwa.
Aya, tusimame hapa.
So Lulu peke yake ndo amebakia.
Yes, Lulu is very
Jamila wanted to just be polite.
Yes. All right, so
The color code.
Who is your dream girl? Who is the dream girl?
The dream girl was Sarah.
Sarah alijitoa hapo akamdansia alafu akazima. Sarah, kwani ulizima?
Hiyo kudansia ndio ilifanya uka nini?
Ngoja.
She looked nice.
Ofu. First, okay.
Like the body.
What do you say your name is?
Monene.
Munene. Okay, Munene, you look nice. I have to compliment on that.
Okay, thank you. Okay.
Alafu we ni mpole sana. Another thing, hapo kwa pesa kidogo ulini turn on, ubaya nilisha turn light off. I wish I could, but I'm sorry.
Imagine you would have spent a whole 5K on you. A whole 5,000.
5K, ma'am. I'm not worth 5K, ma'am. I'm not worth
That was just for a meal.
Just for a meal.
It is well.
How much? Last week, Sarah, how much did you spend on your own meal? Other than ile unapika kwa hao.
Mama, I have to sit down and calculate it.
From the restaurant? Did you pay with a receipt?
No, not from the restaurant.
Nasema nyumbani ile kuacha kupika nyumbani. The last time ulienda out, mali kokote ukaenda ukakula, ukajilipia bili ilikuwa how much?
Ilikuwa juzi, ma'am.
Pesa ngapi?
Around 35.
3,500.
Minus 5K, ma'am, that was transport.
Okay.
All right, all right. So, my G, this is one of our most calm, very intelligent, eloquent, focused that we have here.
From British.
Yeah.
She's from British. The same town with Ofweneke.
Yes. Although from London, bro. Innit? Like, ain't it, mate?
Munene ni wa hapa hapa tu.
Ah, Kiabu. Aya. So, that was a dream girl, but of course, clearly it's not happening. So what do you think about Lulu?
She looks nice. Plus.
And she has two businesses.
Wekelea microphone.
And you can come up with ideas.
Ba, sasa wakajua kizungu plus. Usidharauwe na kamwili tu hapa jione it's like I'm
Hatumsikii Munene.
Si like nasikia nasema usidharauwe na mwili ati nakaa tu hivi hapa hivi nakanga tu hivi. Niko mkubwa mimi, sawa?
Haya. Lulu.
Sadiq, saidia brother yako hapo.
Haya.
Sadiq, yeah, I think Sadiq should talk to this guy.
Yes, Lulu.
Wait. I don't, sorry, but I don't like how you're talking to me right now.
Oh.
Because you look polite. But this, you can kamwili, I don't know.
Uko mkubwa, ako mkubwa.
I don't like it.
So are you still going to take it?
Unataka akwe polite?
Yeah.
Aiseme iko kubwa hivyo.
No, like in a good manner. One last question that will determine. This is the last question that will determine.
Like, yo, Lulu.
All right, no problem.
I got the big stuff, baby.
Shut it, shut it, shut it.
All right, uh-huh.
So, darling, I'm that lady. You know, we have girls of good luck and bad luck, right? I'm that lady of good luck. You're with me, you got to fly.
Star, nyota.
Okay?
Mama Nyota.
That one. Guys out there got testimonies. Anyways, if it happens, you got a job outside for 2-3 years. Yeah, abroad. How is that going to be?
Give him the microphone.
I'll do it.
No, anamaanisha utamwacha Kenya ama utaenda na yeye ama nini ita happen? Ako na shida na long distance relationship. Anapenda hiyo kitu ikae tu hapo.
Depends. So that depends. It depends. Money, kama napata hapo.
If the two of you are compatible, then the conversation can continue as. Huh?
You're not compatible.
You don't want him?
He's not answering me. I want him to answer.
Okay, fine. So Lulu can go back to your.
We are sorry, Lulu.
Usingesema
We'll get you a man who doesn't like flying.
uko na kubwa.
All right.
Ungenyamaza tu kimya.
Ladies and gentlemen, it is what it is. We will see you after the short break. Welcome back, ladies and gentlemen.
This is Hello Mr. Right Season 4.
I can clearly say this as a man, of course. Oh my goodness. We really clearly need lessons to our boy child on how to speak to women.
Wafunze, wafunze.
I know muambia my boys, usiwahi bragia dem how big it is. Kama imeto
Wanaosema
Alafu sasa ikuwe big alafu haifanyiki.
It's actually a turn off.
Ndio hiyo.
Maji, it's actually a turn off.
Kubwa na haijui kazi.
All right, all right.
Pendo ako na
Unaweza pata ka kitu hivi, lakini
I wouldn't relate. Aya, ladies and gentlemen, very quickly.
I have something to say.
No. Ladies and gentlemen, now let us invite in the last person, ladies and gentlemen. Aya, nipe, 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 nipe. All right, twende kazi, twende kazi.
Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, now you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come
Ofu, I have to compliment something.
What?
He smells nice.
Si nimekwambia?
Oh my God, he smells nice.
Ofu, Waluhya wetu wote walikuwa na luka ndimu.
Watu wamekuja hapa na harufu za shisha.
Usiniambie Mr. Right amejipaka pheromones. Kwa nini wasichana wangu wameenda wild?
No,
Mr. Right.
He smells nice, ma'am.
Yeah. Ni pheromones.
Haya.
Hapa kuna vita.
Twende kazi. Haya, my G, habari yako?
Poa sana.
Welcome on the show.
Yeah, niko best.
You've been here. This is the second time.
Nimekuwa hapa manzi.
Bro, bado ni kubaya huko nje?
Kitu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya manze, ni kudedly mbaya.
Nani alikugonga hapa?
Alikuwa hapa lini?
Hapa ni nini hii unajua nimeamua si lazima nishikishe na hapa hivi, nimeamua kushikishana hapa hivi. Ini taxin. Ini taxin ndio ihamia hapo hivyo. Kasonga kisonga ama aje?
Haya. So my G, we have these beautiful ladies, huh? So what? Sikuwa nimeiona, sasa ndio nimeiona.
Ngoja iko side yangu, sasa inanimulika.
Sasa hii. Tuko veve.
So, nataka kuangalia hapa mademu. Au jamani punda. Kwa madem, angalia nani ndio dream girl. Usimshow any signal or anything. Just decide within yourself, then uje whisper kwa masikio ya Risper. Aya, 1 minute, 1 minute, 1 minute, let's do this.
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love.
Aya.
Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love.
Aya, ndio hiyo Risper.
Come on, baby, najua you're the one.
Terererererere.
Nyota, nyota ya mapenzi.
Oh my God. Aya.
Nyota.
Profile number one, let's get out with it.
Naitwa Jobu Makins, nimetoka Ngong na nimekuja kutafuta mrembes. My occupation is I'm a business person, I'm a digital creator and a content creator at the same time. My hobby number one ni kukula. So nikipata girlfriend ama woman, napenda mdemu mwenye ananipikia poa. Kwanza na make sure tumbo zangu mbili zote zimeshiba, hii hapa na iko chini. So hapo niko sorted. Alafu napenda kuswim, pia maana napenda pia kuwatch futa. A lot of things that my friends or a lot of people get wrong about me ni the fact that mi nakuanga manzee roho safi. Wasi uniona na marasta manzee, alafu anadhani huyu jamaa ni mdingo fulani pale hivyo mtaa, kwambia mzee, mi si mdingo manzee, roho yangu inakuanga clean. Ningekuwa na soundtrack theme ambayo nikiingia kwa kila room hiyo ngoma ingekuwa inacheza, ingekuwa ngoma ya nani? Ya BN inaitwa All My Enemies Are Suffering. Manze hapo sawa. Yeah, of course this is my second time in Mr. Right. The reason why I didn't get a girlfriend in the I'm a woman in the first round, that time nilisema manze nataka open relationship. Na hiyo time nilikuwa mdogo sana. Sasa hii manze ndevu zimemea, so unaona mimi ni bazenga bana. So kitu iko sasa hii I think mambo ya open relationship nimeacha. Sasa nataka kuwa loyal na kufocus na maisha yangu manze. Sasa hii bado maisha imeanza kuopen manze. Sasa hii vitu zingine zi.
All right. All right, ladies, lights on, lights on, lights on. If you like the guy, maintain your lights.
If you don't like him, turn it off.
Haya. Mataa zirudishwe.
Vati? Vati? Umependa dreadlocks?
Niko na swali, Ofu.
Ongea kwa microphone. So nini imekubamba unacheka cheka?
I like his physical appearance. I like his fashion. Very minimalistic, but very nice, very well put together.
Okay.
Yeah, sipendi they overdo.
All right. Faith?
You know, I have a problem with short guys, but honey, I lost my phone number. Can I borrow yours? And can I just have a hug? Like,
I lost my phone number. Can I have yours? God damn, girl.
Hey.
Pineapple.
So, one thing, first question. What's the ring for on your finger and what's the ring for on your neck?
Ongea kwa mic.
What's the ring for on your finger and what's the ring for on your neck?
Hii ni Married to Silver Life. Hii ni ya 925 Silver. Married to, napenda kitu vitu legit.
Najua.
Mi sipendangi mabati ama anything fake.
So inamaanisha nini venye iko kwa
Inamaanisha married to real life. Tick.
Okay. Aha, hiyo
Na inamaanisha bado nasaka, unaona?
Mbona umevaa left?
Hapa hivi. Naelewa hapa hivi ni kwa
Kwa marriage, yes.
But unajua ile ya marriage inakuanga gold, hii ni silver. So hii silver ni kumaanisha nang'aa.
Hapana, it's preference. It's preference.
Nang'aa.
It's preference. Never gold or silver. It's preference.
Ah, okay.
Pineapple, umse yako hapa, hayuko married, ako hapa.
Hayuko married.
Haya, one more thing, one more thing, one more thing. Ofu, one more thing, one more thing. So, nime like your appearance.
Thank you.
Your aesthetics.
I appreciate.
Would you be fine with your woman waking up at 3 a.m. anakuacha kwa kitanda aenda anafanya job or traveling?
What?
3 a.m.
Yes.
Iko sawa kama Iko sawa.
Hata sometimes 2 a.m.
Mi siwezi.
Every weekend.
Utampeleka?
Every weekend.
Mi siwezi jali. Bora naenda kama si usherati.
Every weekend.
12 2 a.m.
Yes.
Iko tu sawa. Unajua kuna night shift, si unajua?
Si usherati.
Kuna night shift. Night shift kama ina ni 2 a.m. si ni sawa tu.
Makeup artist wa bridal.
Haya.
Ni asubuhi.
Naweza sema kitu.
Profile number 2.
Mdenge mwenye anadai nataka mdenge age mate yangu. First of all, I'm 26 kama nimesema. Sahii ule dem mwenye naweza prefer ni mdenge mako either tu ameniachana mwaka moja ama nimemwachana mwaka moja, lakini tuko hatujaachana sana. Oh, the last time I stepped myself on a relationship ambayo ilikuwa an older person like than me, ama tuseme alikuwa tu sijui kama kispouse hivi ama kisponsor, mambo ikuenda venye ilikuwa inafaa. My masculinity energy nilikuwa nasikia kama ina drainiwa. Yeah, I was feeling like a small baby in that relationship. So I think right now I don't want an older person mwenye ako above me with 5 years, 10 years, 3 years. A sponsor, no. Sasa nataka tu mdingi mwenye tutabuild naye maisha manze. Tusonge pamoja. Maisha yangu manze sasa ingekuwa movie ingekuwa wrangle. Don't wrangle with the tangle. Ni animation nyingine na kuanga matisha pale hivyo mtaani manze. Leo msee anakuanga mdeadly mbaya. From nothing to something manze, anakuanga from ground manze. Mimi nishaitoka na mpoa na nikatoka mpoa at the same time. Na best yangu kwanza nikiwa kampo, that is time nilikuwa kampo manze. So nilikuwa na mdenge fulani hivi, alikuwa ananiambia venye best yangu sijui na mimi kana kuanga sawa nini kucheza football. So hiyo siku hata sikuwa najua kucheza futa bana. Hata ikabidi ni generate hamu ya kucheza football bana. So Max alindanga na mdenge wangu je alikuwa anachezanga namba 7 hapo hivyo, alikuwa na score kila time manze. Kaendanga hivyo manze nikatoka mpoa. Pia mimi nilitokana. Nilitokananga, lakini mimi nilitokananga ufala juu nilitoka ka first year ndio nilimtoka mpoa wake. Na mimi nilitoka niko third year. So unaona mambo haikuenda venye ilikuwa inafaa kwenda. But ni sawa tu, ni life tu, tunakubali venye maisha iko ama ni aje? Yeah. My best pick up line. Kwani hukuumia venye ulifall kutoka heaven? Kwa nini? Because you are an angel.
All right. All right, so ladies and gentlemen, if you still maintain your decision, maintain your lights, but if you're changing your mind, switch off your lights.
I have a question before I make that decision.
Hata lights hazijarudi. All right, lights back on.
Sha amesema hapa lazima ende.
Yes, hi Mr. Right.
Hello.
Unakaa vizuri tena sana. I really love how you've dressed, vile unanukia and how clean you are.
Thank you, I appreciate that.
Nime notice even your nails are very clean. One thing ningekuambia, continue with what you're doing, but niko na swali. Hiyo chat ya Makena, is the Makena still on?
Oh, point of correction manzi. Anaitwa Jobu Makins. So this is not Makena, it is Makins. Yeah.
All right. Me, I like tall guys, but you're short. And lakini naweza kujia hug.
Oh.
Hii hug ni juu ya cologne ama ni juu ya nini?
I think so.
Ni juu ya perfume.
This guy I'm suspecting is wearing pheromones.
Mam, ni hiyo kifua.
Ni kifua. But he has a nice warm personality.
Compliment kitu.
Pendo.
And he made an effort.
Pendo.
Yes. Pendo pia anataka hug.
When this guy, when this
Yes, here's mine.
Pendo wants a hug, imagine.
Haya, kuja umuhug.
Itabidi hug pia.
Kimbilia hug Pendo.
I want a hug.
Enda umhug.
Oh God.
Ishaenda.
No, nawabebea.
Pia unataka kusikia vile ananukia?
Toka hapa.
Nilikuwa nafikiri si kwa ubaya by the way. Nilikuwa nafikiri ni kitu sio.
Sio. Pendo anajua It's normal perfume, it's not pheromones.
Ati pheromones.
So we are safe.
So, hey.
Alikuwa ana prove a point.
So Pendo, when he came in, the ladies were excited, all of them. But we can see now we have very less. I think we have around 3 lights on. What do you think might have changed the situation?
Honestly, I don't know. Maybe
I know. Alisema lazima shibe hapa
Ngoja.
Oh, kushiba juu na chini. Basi shida ni kwa hawajui kuperform.
Ehe.
Okay, I have a question. I think also this will go to mom. Just 1 minute.
Can I
I think also I need to ask mom.
Yes.
Do you think personally, I'll be honest, the guy looks amazing and everything, but I think as a first impression, you cannot be telling like a lady that napenda kushiba juu na uko chini. Like, is it on my side? I honestly, no, wait. No.
Well,
you have your own preference. I'm saying on my preference, I honestly don't like that. Like, your level of thinking capacity cannot reach there.
honest,
So was that offensive to you? The fact that he says,
I feel like your level of thinking cannot reach till there.
So unataka
Najua ni kitu inajulikana.
I just think he's being But it's not.
kushiba,
He didn't say it personally.
Jedasha and Sha.
Na ukae ukijua Jedasha anapenda nini?
Nyash.
Bondage.
Lazima mshibishane na chini. All right, so these are the ladies, all right?
I cannot believe Sha is there. Sha, what happened? Are you getting desperate because the dressing is changing?
Mimi ningependa tu
preference ya height. Preference ya height pia inabadilika.
Who's the dream girl?
Personally, you look nice and everything, but height kidogo.
Tricks.
Mambo ya God hiyo.
All right, who's the dream girl, Risper?
Mwanzo yuko hapo dream girl Risper?
Eh, yuko.
Oh my.
Na amechaguliwa mara mbili leo.
Okay.
Yeah, so kwambia kona nyota leo aliomba vizuri sana.
Hey, rudi.
So kama unajua kuchaguliwa leo mara mbili, just walk out.
All right.
Mercy Cruz.
Aya.
What?
Aya.
Nice. Nice. Sijui lakini wanakaa vizuri pamoja.
Oh,
they look so good together.
Pia mwenyewe ameshtuka. Wasi wameshtuka, eh?
Aya. Mercy, give this man a statement, probably a promise or something. Just tell him something.
Because Mercy doesn't say much.
Napenda mwanamke amenyamaza. Ndio.
Compliment hata lips jamani.
I promise to do my best to be your perfect match.
Si harusi ngoja. Kwa vitu zingine lakini hiyo ni harusi, eh? Mwambie kitu kingine.
Oh, thank you for choosing me, and it was a perfect match.
Okay.
Wewe mwambie kitu.
Na wewe pia.
Mwambie kitu.
Manze, kutoka vile niliingia pale hadi hapo. You look so beautiful. Tina, you look beautiful. And all the days you'll be looking beautiful beside me. Yeah.
Let's appreciate them, ladies and gentlemen.
Mbona hug?
We wish you guys all the best. All right, all the oh gosh. All right, all right, all right. And ladies and gentlemen, Risper and I have fulfilled our contract for the day. Our work is to make sure that guys get love. Let's appreciate all the ladies. Let's clap for them, ladies and gentlemen.
Woo! Let's appreciate our beautiful guest, the Ghetto Princess Pendo.
Yeah. And let's appreciate Mom Gertrude, ladies and gentlemen.
And number one DJ in East and Central Africa, DJ Sadiq.
Yep. And let's appreciate.
And of course, myself, Risper Faith, Mama Nyota.
And my beautiful people, Africa, my name is the one and only, the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke is my name. We will see you next week, same time, same place, only on Rainbow TV or on StarTimes on app. Remember, this is Hello Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar!
Power your life!
Twende kazi sasa.
You know the reason I choose you? You look so beautiful, you know? Your eyes, macho yako mazee inaning'aisha macho yangu. Nikikuangalia tu hivi, you have sexy eyes. And I want to be with you, not now, but forever, each day, each time, each moment. Nataka kuona wewe, I swear. Yeah, mashallah, wewe tu. Wallahi unakaa poa sana.
I like your smile too. Thank you. Oh, now, wow.
I'm gone.
Nice one. Yeah, so gorgeous. Wow, nice one. I like it.
I'm gone, guys. I'm gone.
Forever. Forever and ever.
Yeah, nilifeel fiti sana vile ulinipick.
Thank you.
Because when you see something good, you know it.
True.
So I'm really, yes.
True, true.
So I'm really glad that you picked me. Na naona uko na taste. You really know how to choose.
Of course, of course. Yeah, what do you expect of me?
I felt so good.
You know what? What I need for our future is nataka kuona watoto wanakaa kama wewe. Kwanza baby girls, the ladies, I want them to have your eyes. Look at me. Niangalie tena. Look at me, baby. Yeah, unakaa poa sana. And I promise that if you keep it this way, and I will keep this way too. Let's try. Yeah?
Yeah. No, we are not trying. We are doing it.
We are doing it. Wow.
So I tell Ratio.
Perfect. That's why I choose you. Wow.
StarTimes. Enjoy digital life.